Habari. Umesema wewe leo, umesema yani unasema upite tu bila subscribe. Kindly don't forget to subscribe this YouTube channel, okay? Not that naomba omba. Siombi. Hii kitu na request ikiingia kwa roho yako usubscribe, okay? Let's move. Bravo. Chorea. Do you know that hii kesi yote imetoka kwa sababu ya Oscar? Huyu jamaa sasa amebadilika, huyu anajiita Oscar. Lakini nimeshukuru sana venye Mazuri amesimama na Oscar. Mazuri amesimama na Oscar, na kitu ambayo imenishangaza sana, Tom is a pretender. And kusema kweli, Tom doesn't know what he's searching in his life. Tom is a pretender na Tom ajui na anatafuta nini kwa maisha yake. Kuna msemo kwa Kiswahili inasema, maskini akipata matako inalia mbwata. Tom ni maskini tu ya kawaida, lakini kwa sababu amependa bribe, amependa kuongwa na kuiba vitu za watu ila atajirike ye mwenyewe, linakuramba saa hii. Because huwezi tudanganya ati mtoto yako alitolewa kidney. Mimi hata nimekuja tena nikasema kumbe huyu Oscar alikuwa mtu mzuri zaidi. Oscar alikuwa mtu mzuri zaidi. Kumbukeni my good fans, kumbukeni venye Tom amesaidia, amesumbua Sina Dave. Imagine mimi nilijua Tom amebadilika. Hadi tukamchangia pale kwa Mazuri. Hadi wakati Mazuri alikuwa OC, yeye ndiye alikuwa anachangia, yeye ndiye alikuwa na run hiyo channel ya Mazuri. Kumbe alikuwa na nia ya kuiba hii channel. Yaani tamaa. Tamaa iliua fisi. Ndio maana ndio pesa alikuwa anasema pale ati Dave anatengeneza pesa na picha yake. Anataka Dave amlipe. Huyu jamaa amesumbua Dave muda mrefu. Na yeye ndiye amesababisha haya yote hadi leo sasa. Sasa Njagi amefukuzwa kazi. Najua hizo ni njia zako. Kwa sababu Njagi alikuaibisha, mmemharibia kazi. Mungu pia ni mwema, wewe pia ukaribiwa. Na let me tell you, Njagi atarudi kazi katika jina la Yesu. Njagi, do this. Tafuta Pastor Prince. Kwanza tafuta Mazuri, we Njagi. I'm requesting you, tafuta Mazuri. Mazuri, wewe tafuta Njagi. Sisi sote tumeshajua Njagi hayuko kazi. Wengine wanatamani hizi kazi ma DCI, wengine wanatamani kutoroka. Kama mimi hapa, hata hii kazi sitaki. Niko na maana ni kazi ambayo iko na laana mbaya sana. Laana tupu. Njagi, kama wewe unataka kurudi kazi, tafuta Pastor Prince. Atakuombea. Maana yake hayo yote umewekewa kwa sababu ni wakubwa wako tu ndiye amekuwekea hizo. Sasa wewe tafuta Mazuri, akupeleke kwa kanisa uombewe, ndugu yangu. Wewe pia ulijaribu kusoma na Dave sana, Njagi. Kindly just go utafute Pastor Prince na uombewe. Uombewe. Utarudi kazi, ndugu yangu.
Mimi kuna kitu nilikuwa naomba sana isifanyike tena. Huyu Tom asiregeshwe kazi. Hiyo ndio ombi langu. It is too late. It is too late for you, Tom. It is too late to you. Manake wewe ni mtu huwezi badilika. Huwezi. Huwezi. Utajifanya kidogo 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 kidogo, ukipata kazi matako yako inafura. Kidogo kidogo ukipata kazi matako inafura. Wewe ni mkora, gaidi, roho mbaya. Umeona bwana Tom, change, you are my friend. Mimi sijui venye utachange, lakini nakuomba uchange. Otherwise, my good fans, don't forget to subscribe because that's the only way you can support this our YouTube channel. Bye bye and let's meet to the next episode.